Wa mimma yunaqidhu la ilaha illa Allah iraqatu ad-dima li ghairi Allah. Na katika jumla ya mambo yanapingana na la ilaha illa Allah ni kumwaga damu vichinjwa si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislam anapochinja anachinja kwa ajili ya Allah. Haya ndiyo maelekezo ya Qur'an, hii ndiyo akida ya Muislam. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Hakika sala zangu na ibada zangu za kuchinja, uhai wangu, maisha yangu na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin la sharika la. Lakini wallahi wako wengi katika Waislamu ambao yatakarabuna ila al-amwati bidhabaih, wanajikurubisha katika makaburi ya wazee wao, makaburi ya watu wanaoitakidiwa ni watukufu, kwa kwenda kufanya vichinjwa katika makaburi. Waliyadhu billah. Ndugu yangu Muislamu, kama unafanya hivi, elewa kwamba kitendo hiki kinapingana na la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah. Hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, mwenye kuondoa madhara, mwenye kuleta manfaa, mwenye kuondoa maradhi, mwenye kuondoa matatizo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min nawaqidhi la ilaha illa Allah, na katika jumla ya vitenguzi vya la ilaha illa Allah, tunafahamu ndugu zangu katika iman, kiapo katika Uislamu ni ibada. Alhalifu billah sadiqan min ta'dhimillah. Kama mtu anaapa kwa jina la Allah na akawa ni mkweli katika kiapo chake, ni katika kumtukuza Allah tabaraka wa taala. Lakini inapotokea Muislamu ameapa kwanza si kwa jina la Allah, lakini pengine anachokiapia ni uongo, ndugu zangu, elewa na utambue ni katika mambo yanapingana na la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man halafa bighairi Allah faqad kafara au ashraka. Hadithi ambayo akhrajahu al-Imam Tirmidhi. Mtume anasema mwenye kuapa si kwa jina la Allah, si kwa ukweli katika kiapo chake, basi aelewe kwamba imma amekufuru au amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, viapo vyetu vya leo vilivyo katika vinywa vya Waislamu mnavifahamu, viapo vya kijahilia. Watu wanaapa kwa mababa zao na wazazi wao, watu wanaapia vitu ambavyo ameviharamisha Allah tabaraka wa taala. Unaweza ukamsikia Muislamu anaapa akaona kama ameapa Kiislamu, utasikia wallahi wa rasuli, masafu ya mtume, dini yangu Islam, nife kafiri. Haya maneno yote ndugu zangu ni katika mambo ya kijahilia. Man kana halifan falyahlif billah, mwenye kuapa na aape kwa jina la Allah, lakini uwe ni mkweli na kuwe na sababu ya kuapa. Haya ni majina matukufu ya Allah, wallahi wa billahi wa tallahi, hiki ndio kiapo cha Muislamu, lakini pia kuwe na sababu ya kuapa. Wala taj'alu Allaha 'urdatan liaymanikum, pamoja na kwamba umeapa kwa jina la Allah, lakini kuwe na sababu ya kuapa. Usimfanye Allah ni bidhaa yako, fi kulli saghiratin wa kabira unaapa.